Ehe. Na mimi nimefika. Nimekuja. Na nimebeba. Bwana. Si ndio? Waswahili walisema hayawi hayawi, si yatakuwa leo, si ni leo? Basi mimi kwanza, asante sana vijana. Mimi kwanza nataka niseme asanteni sana Kisii, Nyamira na Migori kwa kutukaribisha katika uwanja huu wa Kisii Stadium kwa siku ya leo. Na tumefika hapa kwa sababu hatujakuja mambo ya siasa, tumekuja mambo ya biashara. Kwa sababu tuko na wakati wa kila jambo. Mimi wakati tulienda kwenye uchaguzi, tulijua na tulisema ya kwamba changamoto kubwa ya Kenya ni vijana wengi wamesoma, wamemaliza standard 8, form 4, wamemaliza college, wamemaliza university, lakini shida kubwa ni ajira na biashara ambayo haiko. Na imekuwa ni matatizo sio ya hapa karibu. Haya ni matatizo ya jadi. Tumekuwa na serikali, tumekuwa na ingine, tumekuwa na ingine. Lakini safari hii tulisema kwa vyovyote, juu chini, kulia, kushoto, mbele na nyuma, lazima tuwe na mpango maalum makusudi ya kuhakikisha kwamba tunawapanga vijana na ajira na kuwapanga na biashara. Yale tunafanya leo ni mambo ambayo yalikuwa yanazungumziwa, but today we are moving from talk to action. We are moving from promise to reality. Na ndio sababu hiyo mimi nasimama hapa Kisii leo mbele ya hawa vijana. Hapa tuko na vijana 8,820 ambao leo hapa watatoka na pesa zao. Kufikia leo kwa hii kazi ya Nyota, leo tunafikia vijana 103,000 ambao tutakuwa tumewapatia hii pesa ya Nyota, na tunaendelea. Jumatatu nitakuwa kule Kisumu. Baadaye wiki hii nitakuwa kule Kilifi na kule Mombasa, alafu nitaenda Northern Kenya. Nikimaliza awamu ya kwanza nitarudi hapa tena, kwa sababu bado kuna vijana wengi nimeona wameketi kule, bado wale hawajapata nafasi yao, na lazima pia tupange nafasi ya wale ambao leo hawaketi hapa. Vijana hoye! Mimi nataka niwaeleze vijana ambao mlikuja kushuhudia wenzenu hapa, na nimeona mumekuja kwa wingi. Mimi nataka niwapatie hakikisho moja, na nyinyi sitawasahau, nafasi yenu inakuja. So just be patient. Hii program ambayo tuko nayo hapa leo, nataka niwaeleze, wengi walikuwa wanatuambia ya kwamba haya mambo ni ya uongo, hii ni porojo, hii ni sarakasi, lakini hawa wote tutawaaibisha kwa sababu tutahakikisha kwamba yale tumesema tunayatekeleza. Today here in Kisii Stadium, we are actualizing a commitment we made to the young people of the Republic of Kenya that the bottom-up economic transformation, bottom-up was not a slogan. Pesa mfukoni was not a lie. We have come here to make sure that we actualize.
Wale vijana mko hapa ni kutoka kila ward, every ward in Nyamira, in Kisii and in Migori is represented here today. That is what we meant when we said bottom up. We wanted to look for young people from every corner, irrespective of their standing, irrespective of their political persuasion, irrespective of the communities they come from. We wanted to make sure that everybody, na hapa tuko na vijana wamesoma form 4, tuko na wengine wamewacha form 3, tuko na wengine wamewacha form 2, wengine standard 8, wengine hata shule hawajaenda, lakini kwa sababu ni vijana wa Kenya wako hapa leo, kwa sababu bottom up was a reality we must live in the Republic of Kenya. No young person in Kenya is going to be left behind.